Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone, tukajue kwa nini utafiti sayari ya Mars zaidi na si nyingine. Kuna nini huko kinachosababisha hawa NASA waikamie zaidi sayari ya Mars kuliko sayari nyingine? Tukajue leo kwa kina kwa nini kuna sayari nyingi katika mfumo wa jua, lakini kwa nini wameikamia sayari ya Mars? Twende tukaone. Sayari ya Mars ukiitazama kwa haraka haina mvuto kabisa. Ni sayari yenye udongo mwekundu kama unavyoweza kuona. Katika magamba yaliyoko angani mengi, sayari ya Mars ukiicheki haina mvuto kabisa. Imejaa rangi nyekundu ambayo kwa mbali tu unaona kwamba huwezi kuwa chochote cha maana pale. Lakini wanasayansi wa NASA wako pale siku zote, akili zao wanaumiza kwamba itakuweje binadamu afike katika sayari hiyo na kuendelea kufikisha vyombo mbalimbali ambavyo wamevifikisha na vingine vimepotelea huko, na bado wanaendelea kuhakikisha vyombo vingine vinafika huko. Hebu tizama hapa. Huu ni mfumo wa jua na hizi ni baadhi ya sayari zilizoko katika anga la juu. Hizi ndio sayari ambazo zimeshajulikana katika anga la juu. Unaweza kuziona hata kwa mtazamo wa haraka. Mars ndio inaonekana mbaya kimtazamo kabisa kama unaweza kuona. Ione kama ilivyo. Japo inakaribiana na dunia lakini haina hata ukubwa sawa na dunia. Iko hapo, angalia, dunia ni nzuri na ni kubwa, Mars ni kidogo alafu kibaya hata kwa mtazamo. Lakini wanasayansi wanaumiza vichwa siku zote kuitafiti hiyo kuliko hata kuitafiti dunia yenyewe. Itizame dunia. Ukiwa katika anga za mbali unaweza kuiona dunia kama hivyo. Ni yenye mvuto na yenye kupendeza kabisa, mchanganyiko wa rangi zilizopo za kijani, nyeupe, njano, nyekundu pamoja na bluu zinazoashiria mimea, ardhi, bahari, barafu pamoja na miti. Zinapendeza sana ukizitizama tangu mbali, lakini wanasayansi bado hawatafiti hiyo. Ikumbuke dunia ndio sayari pekee yenye maisha, yani ina mimea kama hivyo, ina maji kama hivyo, ina wadudu, ina wanyama, pia ina binadamu, yani mimi na wewe. Lakini bado wanasayansi hawajaangalia hilo, wako kutafiti sayari nyingine kabisa. Sayari wanaoitafiti ni hii hapa yenye udongo mwekundu kabisa, sayari nyingine kabisa hii. Wanahangaikia sayari hii ambayo kiukweli ni ya ajabu ajabu. Lakini sasa nataka nikuambie kwa nini wanaihangaikia. Sasa iko hivi, sayari ya Mars, cha kwanza ni kwamba wanasayansi wa NASA wanataka siku moja maisha yaje yafanyike ndani ya sayari ya Mars, ambapo wameandaa rover moja amazing sana ambao wanataka waipeleke huko, kisha watatuma vifaa mbalimbali ikiwemo hewa ya oxygen, baadaye mwanadamu akakae kule. Lengo la pili ni kwamba watapeleka mimea katika sayari hiyo. Lengo la tatu ni kwamba wanataka kutafiti, je, hakujawahi kutokea maisha katika sayari hiyo, baada ya kuona kuna miamba ambayo kiuhalisia inatokana na mrundikano au muozo wa mabaki ya viumbe hai, yani wao wanasema organic rocks. Kwa hivyo sasa, kutokana na hiyo inaashiria moja kwa moja huenda sayari hiyo kuliwahi kutokea maisha. Lakini kitu kingine ni kwamba wanataka kutafiti hakukuwahi kuwa na maji mengi tu katika sayari hiyo, baada ya kuona kuna sehemu ambazo udongo ulivyokaa na miamba na mchanga ulivyokaa unaonyesha kwamba maji yaliwahi kupita, ndio yakaacha kitu kinachoitwa alluvial deposit. Yaani vile kama maji yamepita sehemu, mchanga unakuwa umeachwa katika namna fulani hivi ambao unajua hapa yaliuacha maji na sio upepo wala si namna nyingine. Hivyo ni vitu ambavyo baadhi wameviona katika sayari ya Mars. Hiyo ni baada ya uchunguzi kwa kutumia kitu kinaitwa Mars Organic Molecule Analyzer. Kwa hivyo wametumia hiyo Mars Organic Molecule Analyzer. Lakini si hawajaishia hapo, zaidi wanataka wakachunguze ndani kabisa ya Mars. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba wanataka wakachimbe ardhi ya Mars, wakachimbe hata futi 60 waone je, hakuna maji. Ikiwa kwenye dunia sehemu yoyote, hata jangwani, ukichimba futi nyingi lazima utayakuta maji chini sana. Lakini kwenye sayari ya Mars hawajafanya hivyo. Kwa hiyo wanataka wakachimbe waone je, kuna uwezekano wakichimba wakakuta maji. Ndio utafiti wanaofanya. Wakati wanaendelea kutafiti hivyo, wakati huu wako kutafiti mzunguko wa sayari ya Mars kulizunguka jua. Wako kupima sayari ya Mars inatumia siku ngapi kulizunguka jua, usiku na mchana katika sayari ya Mars ukoje, lakini pia kuangalia vitu vingine vingine kama kupwa na kama kukaa tenge kwa sayari ya Mars. Ikumbuke kwamba bado hawajamaliza programu yao ya kulitafiti jua, ambapo wanataka kutafiti ili kujua kwamba mionzi ya jua katika sayari ya Mars itakuwa inafika na itakuwa na madhara gani katika sayari ile. Ikiwa kwenye dunia haina madhara. Kumbuka sayari ya Mars haina kitu kinachoitwa ozone layer. Tofauti na dunia, dunia ina kitu kinaitwa ozone layer ambayo inazuia mionzi mibaya yote kutoifikia dunia. Lakini wanatafiti sayari ya Mars ambayo haina ozone layer itakuwaje maisha katika hapo? Kwa hivyo sasa lengo la kitu kinachoitwa solar panel Exploration ambao wanapeleka chombo kikalichunguze jua, wanataka kujua mionzi inatoka katika jua ikifika sayari ya Mars itakuwaje. Kwa hivyo wameshatengeneza telescopic au hadubini kubwa sana katika kituo cha anga cha juu kama unavyoweza kuiona hapo, ambao hadubini hiyo wana mpango kuitumia katika kuweza kujua mionzi inayotoka kwenye jua itakuwa na madhara gani. Kama unavyoweza kuona, wanataka wajue, je, cosmic rays ambayo ndio mionzi inayotoka katika jua itakavyokuwa inafika katika sayari ya Mars itakuwaje? Ikiwa kwenye dunia ingekuwa inafika isipozuia na ozone layer ingekuwa ni tatizo. Sasa kwenye sayari ya Mars itakuwaje? Kwa hivyo sasa wameunda chombo hicho hapo unaweza kukiona ambacho ni rover. Kumbuka rover ya kwanza ilipotea, rover ya pili wameituma, na hii ni rover nyingine wameiunda, ambao hii ni standard zaidi kama unavyoweza kuona. Nafikiri kwa mtazamo tu unaona ina tofauti na zile nyingine, kuanzia size ya tairi, uimara wake na vifaa alivyotumia rover hii. Hii ni rover amazing. Hebu itizame. Ngoja nisiongee kitu, itizame. Hii ndio rover itakoingia sayari ya Mars. Tizama, hii rover inaenda kuchimba futi 16 katika sayari ya Mars. Kwa hiyo imewekwa propelled, kitu kinachoitwa propelled driller. Hiyo driller inaenda kuchimba katika ardhi ya Mars, inaingia chini kabisa alafu itatoka. Unajua wanataka kutafiti nini? Kujua kama kuna maji chini. Kama kuna maji, baada ya kuchimba futi 15, ina maana wanategemea itoke ile stiki iliyokuwa imeenda kuchimba itoke ina udongo ambao si mkavu kama wa juu, uwe udongo wenye asili ya ubichi. Nafikiri ukishachimba kwenye dunia hata kama hakuna mvua, kuna level ukifikia utakuta udongo tayari ni mbichi, kwa maana kwamba ina maana unavyozidi kushuka chini kuna maji. Ndicho wanachoenda kutafiti katika sayari ya Mars, kuona kama kuna maji. Kwa hivyo katika utafiti huko sasa ndio kilichowaforce sasa warudi kulichunguza jua, na hapo ndipo walipounda chombo kulichunguza jua ili waweze kujua kama mionzi hiyo haitaathiri maisha katika sayari ya Mars. Ikumbuke jua linahitajika ili maji yaendelee kuwepo kwenye mzunguko wa dunia, lakini pia mimea iendelee kuwepo katika mzunguko wa dunia kama hivyo, na wadudu na wanyama na mwingiliano wa wanyama, mimea, maji, ardhi, kitu kinachoitwa ecosystem kiendelee kuwepo katika dunia. Sasa basi, chombo hicho wamekitengeneza katika namna ambayo kinapoenda kitakuwa kikirudisha frequency kutoka senta 12 duniani ambazo zitakuwa katika miji mingi mingi. Kuna mji wa Landsat ambao utakuwepo Amerika ya Kusini katika nchi ya Chile, lakini kuna mji wa Moscow Urusi, mji wa St Petersburg Urusi, mji wa Kalashnikov Urusi, mji wa Rostov Urusi, Francisco Marekani, Washington Marekani, New York Marekani, Houston Marekani, lakini pia katika miji ya Chicago na St. Louis Marekani, lakini pia Tokyo Japan, lakini pia katika mji wa Xinjiang China, lakini pia katika jiji la London Uingereza, lakini pia katika jiji la Manila Ufilipino, na nyingine ni katika jiji linalojulikana kama Sydney Australia. Hizo ni senta ambazo zitakuwa zikipokea mawasiliano. Kwa hivyo chance ni kwamba rover hiyo haitapotea kutokana kwamba miji mingi sana itakuwa ikipokea mawasiliano ya chombo hicho, ili kuhakikisha kwamba, ikumbuke dunia ni duara, kwa hivyo chance ya kwamba chombo kikituma frequency za kurudisha mawimbi ya data ni kwamba zinaweza kupokelewa na kituo chochote kile ambacho kimenasa frequency kwa haraka kwa wakati huo. Ndio mpango wa NASA kwa wakati huo. Ikumbuke kwamba wanataka chombo hicho kikafike, kiguse sayari ya Mars, kichunguze, kifanye tafiti nilizokuambia hizo tangu mwanzo, kisha kirudi. Baada ya hapo watume chombo chenye mwanadamu ndani yake, kisha kiingie katika sayari ya Mars, kichunguze sayari ya Mars, kituambie kuna nini sayari ya Mars. Mwanadamu sasa atatushia majibu kamili kuliko hata chombo, maana atajiongeza katika namna yake kutuambia kwamba sayari ya Mars ina kitu gani specific au cha upekee kabisa. Sasa basi, wakati ukiendelea kuelewa hivyo, ikumbuke kwamba sayari ya Mars ni ya nne tu baada ya jua, lakini inafuatana na sayari ya Jupiter. Kwa hivyo sasa jotoridi katika sayari ya Mars haliwezi kuwa kali kama ilivyo katika sayari ya dunia. Hicho pia ni kitu mojawapo kinachofanya wanasayansi wafikirie kabisa kwamba inawezekana sayari ya Mars maisha yakaendelea. Kama kwenye dunia ambako ni sayari ya tatu, kuna sehemu zina joto sana na kuna sehemu zina joto la kawaida. Kwa hivyo anaamini sayari ya Mars inaweza kuwa na joto moderate, na hata baada ya kupeleka vyombo vimewarudishia majibu kwamba sayari ya Mars ina joto moderate. Kwa hivyo katika magamba yote ambayo katika anga za juu kama unavyoweza kuona, wao wameprefer au wamependa tu kuichunguza sayari ya Mars kwa sababu wameamini katika sayari hiyo ndio kunaweza kuwa na maisha. Licha ya kwamba dunia ipo kama hivi na dunia inaendelea, itaendelea kuwepo na maisha yataendelea kuwepo katika dunia, ila wao wanataka watafiti vitu vingine zaidi ya hii dunia.
Si kana kwamba wamechoka dunia, ila tu ni mipango ya kujionyesha kwamba ni sayansi imefika mbali. Kwa hivyo wameshaunda senta ambazo watatumia kutuma vyombo hivyo kwenda katika anga za mbali. Hiyo inaitwa Kennedy Space Center iliyoko nchini Marekani, ambayo itatumika kutuma marockets yatakayotuma rovers kwenda katika hizo anga za mbali kabisa, kwa zikachunguzwe anga za mbali, yani katika sayari ya Mars, na kisha turudishiwe majibu kwamba sayari ya Mars ikoje na je maisha yakoje. Wakaone hadi kitu kinachoitwa gravity katika sayari ya Mars ikoje, je inaruhusu maisha ya mwanadamu? Lakini pia wakaone mzunguko wa Mars katika jua, je katika vipindi 12 vya mwaka maisha yanakuwaje? Yani kwa lugha nyepesi, wanataka kukaa zaidi ya mwaka kule kule, kikichunguza miezi yote ya mwaka huwa inakuweje? Kuna kipindi ambacho joto linazidi, linapungua, baridi wakali na nini, waone kila kitu kwamba huwa inakuweje na watamudu vipi. Kwa hivyo basi chombo hiki ambacho ni kikubwa sana kama unavyoweza kuona na standard sana kitaenda kutua sayari ya Mars. Hakika kikifika kule kinaenda kuwarudishia ripoti, lakini kimefungwa system inaenda kuchimba ardhi na kuona mission kubwa ikiwa ni kwenda kuona kama chini kabisa kwenye miamba ya Mars kuna maji kama ilivyo kwenye dunia, baada ya kuvuka miamba ya juu kuikuta miamba inayoitwa aquifer. Kwa hivyo wanaenda kufanya kitu kama hicho kwa chombo hicho, na lengo la pili ni kwamba wakishafika huko wanatengeneza mission kamili ya kukaa mwaka mzima huko. Wanasayansi watapelekwa huko kama unavyoweza kuona, watakaa mission ya mwaka mzima. Kwa hivyo watatengeneza mahema fulani ambayo ndani yatakuwa na mitungi ya hewa, kisha watatengeneza bustani ambazo watazifungia mitungi ya hewa, kisha watatengeneza layer ambayo bustani hizo zitakuwa ndani kwenye layer ambayo hewa ya nje haiingii, ila humo ndani watasupply oxygen na carbon dioxide zibadilishane, ili waone hewa inayotoka kwenye mimea inaweza ikawa inatumika kwa wanadamu, na je, mwanadamu akaanza kufeel kama maisha yanawezekana. Hicho ndicho wanachoenda kutafiti wanasayansi hao wakifika katika sayari hiyo yenye udongo mwekundu. Sasa basi, baada ya kuwa umejua nini wana NASA wanakifanya katika sayari ya Mars na kwa nini wanapendelea kuitafiti sayari hiyo ambayo ni gamba moja tu katika zaidi ya magamba trilioni kadhaa yaliyoko katika anga za juu, tuambie sasa, je, kwa mtazamo wako ni sahihi kwenda kutafiti na kuishi katika sayari hizo? Na je, unadhani watafanikiwa? Tuambie hapa, tupe comment. Lakini wakati ukitupatia comment usisahau kulike video hii, lakini pia kusubscribe hapa Jenafa TV kama bado, ili uendelee kupokea video mbalimbali za science, technology, utafiti na uchambuzi wa mambo mbalimbali katika dunia. Karibu sana.